Karobo mwanangu, umekuwa mkubwa sasa. Mwenyezi Mungu akujalie ukue vizuri. Naelewa matatizo unayopitia. Binadamu ni wabaya sana, tena sana, na wengi wetu wanaotufanyia ubaya ni hawa hawa watu wetu wa karibu. Utakuwa mwanangu, Mungu atakusimamia, utakuwa mama.
Karobo mwanangu.
Abe baba. Mamaliza kusubala?
Nimemaliza. Umechoka mwanangu? Pole, tuondoke.
Baba Karobo mume wangu.
Mama Karobo? Ni wewe Mama Karobo?
Ndiyo, ni mimi Mama Karobo.
Ni kweli kabisa, sauti yako ndio hiyo hiyo.
Baba Karobo mume wangu.
Naam.
Jukumu ulilochukua la kuto kumwambia mwanangu Karobo kuwa mimi mama yake nilifariki, nimeliafiki. Hii itamfanya mtoto imjenge vizuri sana kisaikolojia.
Ni kweli kabisa. Siwezi kumwambia. Maana ni kweli nitamuaffect kisaikolojia. Na hilo nalifahamu.
Baba kwani
anaamini mpaka sasa hivi Roy ni mama yake wa kuzaa. Imekaaje hiyo?
Ndiyo. Hiyo imekaa sawa tu. Na usije ukamwambia ukweli kwamba Roy sio mama yake mzazi.
Sawa. Lakini mke wangu, tunaumia sana kwa haya maisha tunayopitia. Kama una uwezo wa kutokea na kuzungumza na mimi, tunaomba utusaidie sana ili tuondokane na haya matatizo ambayo tunapitia na mwanao Karobo.
Baba Karobo mume wangu.
Naam.
Naona changamoto mnazopitia. Matatizo yote mnayopitia nayaona. Lakini mimi nashindwa kuwasaidia kwa sababu mimi ni mzimu tu. Kuna baadhi ya matatizo wanatakiwa wasovu binadamu wenyewe. Mimi siwezi kuyaingilia. Lakini nakuahidi Baba Karobo mume wangu pamoja na mwanangu Karobo, nitatafuta njia ya kuwasaidia.
Sawa, nimekuelewa.
Muwe na siku njema, mlinde mwanao.
Baba, kwa unaongea na nani? Mbona sikuelewi?
Aya. Karobo mwanangu.
Abe baba.
Tuendelee na safari.
Halo kaka. Nimekupigia simu na taarifa nataka nikupe. Nimekuja nyumbani hapo sijakukuta. Mimi ndo nipo njiani naondoka sasa hivi. Haya kaka, asante.
Naomba unisamehe sana dada yangu. Siwezi kuruhusu ukarudi nyumbani kwako. Lazima uendelee kuishi kwa kaka yako ili uweze kunisaidia kufanya kazi yangu ya kuweza kumlinda Baba Karobo. Sina namna, naomba unisamehe sana.
Sikiza nikwambie Fasheni. Maana naona sasa hivi nishaona kabisa unakoelekea huko unaenda kunigeuka. Sio unanielewa? Na ninajua fika wewe Fasheni. Mimi kwako najipendekeza. Sio unaelewa? Yaani inaonekana mimi ndio na mapenzi ya dhati na wewe. Ila wewe mapenzi ya dhati na mimi una. Sio unaelewa? Na nishakujua wewe ni nafiki. Haiwezekani mimi kila siku nakwambia swala la kumtafuta Baba Karobo unanikatalia, unanikwepa kwepa, unanipinga. Nimtafute mimi peke yangu. Nishajua wewe hutaki ushirikiano na mimi na nishajua wewe hutaki kumtafuta na una mapenzi ya kinafiki wewe.
Sasa Loi, wewe unavyoniambia eti tumtafute Baba Karobo. Mimi Baba Karobo nitampata wapi yani? Na wakati tunajua wewe ndio ulikuwa unaishi na Baba Karobo. Alafu tunaambie mimi nimtafute. Hivi inakuja hiyo? Labda tu nikwambie hilo jukumu lingekuwa la kwako kumtafuta Baba Karobo. Au unatafuta sababu ya kuachana mimi na yeye? Na inabidi ukumbuke ya kwamba wewe ndio umefanya makosa kuuza ile nyumba. Usingeuza nyumba, asingeweza kutoka nyumbani wewe Baba Karobo na msemea wewe. Kwa hiyo hapa naona kama vile utakuwa unatafuta sababu ya mimi na wewe kutengana. Kitendo cha kuniambia eti mimi nimtafute Baba Karobo sio kweli.
Eti sio kweli? Najua kabisa wewe mimi unanidanganya. Mwanaume yoyote mwenye mapenzi ya dhati hawezi akamwacha mpenzi wake peke yake. Mwanaume yoyote mwenye mapenzi ya dhati, jambo langu mimi ndio lako wewe. Lakini mwanaume mnafiki utamwona anajitenga tenga pembeni kama mafuta na maji. Nishajua wewe ni mnafiki. Sasa kama hutaki kupambana na mimi, nitamtafuta mwenyewe na nitamtafuta peke yangu bila ushirikiano wako. Na ninakwambia nikibatika kumpata Baba Karobo pasipokuwa na wewe, mimi na wewe mapenzi basi, na itakuwa mwisho wetu. Si unanielewa? Sitaki kielele wala kimbelembele, kwa sababu mapenzi ya kinafiki nimeachoka. Na ole wako unifuate nikiweka Baba Karobo kiganjani. Taula wachui.
Loi ndo mwanamke pekee ambaye ananipa furaha. Na kule Zuja tushaanza magomvi tena. Alafu ananiambia kwamba nisipokubaliana na hili jambo lake ambalo ananiambia la kumtafuta Baba Karobo tutaachana. Mimi sipo tayari kutengana na Loi kwa sababu nitateseka sana. Loi!
Nini?
Njoo kwanza.
Unasemaje?
Sasa mbona umepanic afu naondoka? Kwa ndo tumemaliza? Okay, anyway. Tufanye kitu kimoja. Mimi nimekubali basi kumtafuta Baba Karobo kwa sababu sipo tayari mimi kutengana mimi na yeye. Cha kufanya wewe upite sehemu zako unavyojua na mimi nipite sehemu zingine ili kumtafuta huyo mtu.
Hapo sasa, hapo nimekuelewa. Hapo nipo sana wewe. Ndio nakupendeaga tu hapo mpenzi wangu. Fashion jamani.
Basi sawa, tufanye hivyo.
Haya, bye.
Haya, poa. Kapambane.
Baba, tumbo inaniuma.
Pole mwanangu, jikaze. Hii itakuwa ni njaa tu. Na imani Mungu atatusaidia. Hapa tukatafute kwa mama ambao wanapika mama ntilie, tujaribu kuwaomba hata yale makoko ya ubwabwa au ugali uliobaki, na imani tutaishi tu. Umesikia mwanangu?
Sawa.
Haya, lala kidogo hapo. Mimi nakusubiria hapa hapa. Pumzika kidogo mwanangu.
Ye, nimechoka kupuyanga toka asubuhi, napita kupuyanga namtafuta Baba Karobo sijampata. Hata kwa ameelekea wapi jamani? Baba Karobo ananipa matatizo mimi jamani, nikimkamata huyu nitamtoa mingeu. Yaani mpaka namfikisha kwa mtaalamu, nishamchafua sura yote. Hapana, sijapata kuona mijitu kama yeye ambayo haielewi. Inapuyanga, mimi nitampatia wapi jamani? Mwenyezi Mungu nionyesha hawa mbwa walipo jamani.
Baba, baba, amka tuendelee na safari.
Karobo.
Abe baba.
Nina njaa sana mwanangu. Njaa inaniuma. Na sijui nafanyaje mpaka sasa hivi.
Baba, usiseme hivyo, lakini nilikwambia ule lile andazi ukaniachia mimi.
Lakini mwanangu, wewe ndio ulikuwa unalialia unasema baba njaa njaa. Tulivyolibahatisha andazi nikasema hapa tukisema tugawane unaweza usiweze kutembea. Sasa ukishindwa kutembea wewe, mimi nitajuaje naelekea wapi?
Ndio maana nikakuachia mwanangu.
Lakini baba nilikulazimisha ulikataa. Ehe baba, nimepata wazo. Nisubiri hapa hapa.
Haya sawa. Wazo gani tena Karobo amelipata huyo? Acha nione anafanyaje.
Mwanangu, hebu kula, mbona unakuwa mvivu wa kula namna hiyo? Kula. Nimetenga chakula hapa, nimesahau kuchukua maji. Nikachukue maji kwanza.
Baba.
Karobo.
Baba, nimepata ubwabwa.
Umepata ubwabwa? Umeutoa wapi?
Kula kwanza ndo nitakwambia.
Uko wapi? Hebu tuone.
Kwenye mfuko huu hapa.
Jamani, ubwabwa kweli.
Kula tu babangu hadi la.
Na wewe kula mwanangu eti. Kula.
Ndio baba, nakula usijali.
Hadi umepewa kwenye mfuko ubwabwa. Afadhali hapa nitapumua. Kula, kula. Kula mwanangu.
Moyo umejaa majonzi, yani sina taraha, kila siku nalia mwenyewe, oh, nalia mwenyewe, kutwa kutwa machozi, maisha yasiyo na raha, na baba ndo hauni na yeye, oh, hauni na yeye, nabaki nateseka, baba yangu kipofu. Mungu Baba mponye baba, baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena, baba yangu kipofu, aje nione hata kidogo, baba yangu mwanae nampenda, baba mponye, nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu.
Zujat, umefumaniwa huko? Nini sasa, mbona tupalamia?
Samanini jamani. Sikupanga kuwapamia. Nimetoka huko nimekutana na Makarobo ndo maana nikawa nakimbia. Siku zeni kama nitakutana na nyinyi njiani.
Makarobo? Wewe Zujat, huyo dada ni mchawi, kufuru Maulana. Si unakumbuka ile siku tunapita ile njia kule? Tumemkuta anafukia dawa kwa kibanio. Anachimba mama, anafukia.
Hivi nyinyi mnasema nini? Hivi Makarobo kweli anaweza kufikia hatua hiyo kwenda kwa wifi yake kuchimba dawa? Sawa, Makarobo kweli ana roho mbaya, lakini hawezi kufikia hatua hiyo bana.
Zujat, tunayokuambia ni ukweli. Tumemshuhudia kwa macho yetu. Anafukia dawa kwa kibanio.
Na kama utuamini, endelea.
Siwezi kuamini mpaka nione kwa macho yangu mimi mwenyewe.
Yaani sisi tukuongopee wewe. Sisi hapa sisi. Toka lini tukakuongopea? Yule mama tumemwona kwa macho yetu haya mawili mama. Anachimba dawa kwa kibanio, anafukia. Sijui kwa sababu gani. Ila yule mama mchawi.
Na kama unabisha, twende tukakuoneshe. Tena mimi ndo wa kwanza naenda kuonesha pale alipochimbia.
Basi twende nikajihakikishie kwa macho yangu mimi kabisa.
Basi twende.
Sawa, twende. Nyinyi. Hata tusipite njia hii, twende huku maana kushakucha, shetani kashaingia ulingoni.
Ila kweli.
Karibuni. Karibuni Zu. Karibu.
Asante. Samani lakini nimekutana na hapa njiani wakanieleza kitu kuhusu Mama Karobo kwamba alikuja hapa kwako akachimbia kitu chini. Sasa ndo nimekuja nao ili kujua kama ni uhakika, maana sijawaelewa jinsi walivyonielekeza.
Mama Karobo amechimba kitu kwenye uwanja wangu mimi.
Ni kweli kabisa, sisi tumemwona Mama Karobo kwa macho yetu. Anafukia hapa vitu hapa uwani kwako.
Yaani Mama Karobo aache kazi zake zote kwa ajili ya kuchimba kitu kwenye kiwanja changu mimi. Wapi? Iko kitu kimechimbwa wapi?
Yaani mwenyewe sijui hiyo sehemu ni wapi, ndio nimekuja nao hapa wanielekeze hiyo sehemu ni wapi na wachimbe kabisa nione.
Mama Karobo. Yaani anatoka nyumbani kwake anakuja kunichimbia vitu vya ajabu uwanjani kwangu mimi kweli? Nini hiki jamani?
Zujat, sasa ndio umetuamini? Wewe uko unabisha eh?
Mama Karobo amezidi sasa. Amefikiaje hii hatua jamani mpaka kuja kuchimba kitu nyumbani kwako?
Yaani ukiacha anayomfanyia yote kakaangu bado aliziki anakuja na nyumbani kwangu kunifanyia vitu vya maajabu kama hivi. Si mambo ya ajabu haya jamani. Nini hiki?
Ah, Mungu wangu. Sasa hapa tunafanyeje?
Nisikilizeni. Kwanza niwashukuru sana, mmenisaidia pakubwa kwa kunionyesha hiki kitu. Naombeni muende ili nitalimaliza mimi mwenyewe. Sawa?
Basi sawa. Wewe na siku njema.
Haya, asante. Hivi Mama Karobo ananitafuta nini? Ananitafuta nini hasa mimi yani? Anatoka nyumbani kwake na kuja kuniwekea vitu vya ajabu uwanjani kwangu. Mama Karobo, safari hii sikubali. Hiki ulichokifanya kitakugharimu.
Karobo mwanangu.
Abe babangu.
Hebu tafuta sehemu nikae kwanza nitulie. Naona siwezi kuendelea kutembea. Hii kiu itaniua. Hamna sehemu ya kukaa nzuri hapo?
Ipo, kuna kibaraza, njoo upumzike babangu.
Tukae. Ndio hivyo mwanangu Karobo. Nikisema nalazimisha hapa tuendelee kutembea, naweza nikadondoka, nikapoteza maisha. Nitakuacha peke yako nateseka mwanangu. Kwa hiyo kuna vitu vingine sitaki kulazimisha kabisa. Ni bora niwe muwazi ili tuendelee kuwa na nguvu na energy, tuendelee kutembea mpaka pale tutakapopata msaada. Fanya hivi mwanangu. Tafuta nyumba ya karibu hapo. Omba hata maji ya kunywa. Na kiu sana mwanangu. Na kiu ya maji. Siwezi kuendelea.
Kwani baba umesahau? Pale tupodondoka ule baba alitupa 500. Kwa hiyo ni bora tuitumie hii 500 nikanunue maji ya kandolo unywe tuendelee na safari.
Nilikuwa nimesahau. Basi fanya hivi. Tumia hiyo hiyo pesa aliyotupa yule kaka. Nenda kanunue. Hata maji ya kandolo, sikia maji kandolo 2.
Sawa.
Haya.
Sio mali yule.
Ule si Karobo yule. Hivi Karobo, kwa nini unanikimbia? Au unanikimbia unajua bado nakudai tena ile simu? Ile simu mimi sikudai tena kwa sababu kuna mdada malaika alinitokea akanikuta na wale vijana akanisaidia. Wale vijana wakakimbia hadi leo sidai tena simu. Kwa hiyo sijali.
Mimi nilikuwa naogopa nijua unataka kunipiga. Maana hata ile simu yenyewe hata sina.
Sijali. Tukikutana sehemu tusalimiane.
Haya sawa, nitakuwa nikikuona sikuogopi. Nitakuwa nikikuona tutasalimiana tu basi.
Nimekukimbiza hivyo vyote kwa jambo moja. Nimekuja kukukumbusha kuhusu ile ahadi yetu. Usisahau, tuanze kuishi kama wazungu. Si unajua tena mambo yetu yale. Si unajua wazungu wanaanza kupendana bado watoto. Kwa hiyo usisahau ahadi yetu. Alafu nikifanikiwa kukuoa, nitakupa chochote unachotaka. Cha kwanza tutaishi kwenye nyumba kali, nitakununulia gari, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndo hilo. Mimi naona nikuache basi.
Zuu, tonesha kidonda changu alai. Sasa sijui nimfuate. Lakini Zuu mwenyewe ukimfuata ana mambo mengi yani haeleweki. Naweza nikamfuata afu huko mbele nikaenda kudhalilika tu, maskini ya Mungu. Okay, anyway, ngoja niachane naye niendelee kumfuatilia Karobo. Sasa Karobo kaenda wapi? Sijui kapita huku, sijui kapita huku. Njia zenyewe nyingi zinanichanganya. Yani Karobo nisipompata nitakuwa nimeshaharibu kila kitu kwa mama Karobo alo. Sasa nisipokupata sijui itakuwaje. Sikapita huku, si huku. Oh shit. Hello.
Da, nimemtafuta Bakarobo mpaka nimechoka. Hivi Bakarobo atakuwa ameenda wapi jamani? Amekumbwa na nini? Mbona haonekani ghafla, ni kapotea ghafla hivi? Ni mzima kweli? Ila sitochoka kumtafuta.
Feti. Kumba.
Za saizi.
Msichokijua labda niwaambie tu. Mimi sihitaji hata salamu yenu. Mnajua kile kipindi na rafiki mimi na nyinyi, nilikuwa najua nyinyi mtakuwa msaada kwangu. Alafu kumbe nyinyi ni wambea tu. Wanafiki. Mnaninafikia kwenye maisha yangu nyinyi. Niwaambie tu. Yaani mnaweza mkafanya kitu mkajua mimi siwezi nikajua. Mimi nitajua tu. Sasa uombea wenu, huo unafiki wenu mkafanyia huko kwangu mimi iwe mwanzo na mwisho, nisije nikasikia tena. Sihitaji mazoea kwenye maisha yangu. Naomba mkae distance ya mbali sana na mimi. Sihitaji mazoea. Wapumbavu nyinyi. Fuck.
Hivi Fashion umemuelewa?
Feti, mimi mwenyewe hata simuelewi.
Sasa hapa amekuja kutubwatukia sisi. Oh, umbea, oh sijui nini. Sisi tumefanya umbea gani?
Ila mimi nina wazo. Sijakaa Zuja tikamwambia.
Kamwambia nini wewe Zujat?
Si hivi tulivyomuona Mama Karobo anafikia dawa kwa dakibanio.
Inaweza ikawa na ukweli eh? Ila hata kama amemwambia kwamba tumeona mama Karobo kaeka dawa kwa dakibanio pale, ye Fashion imemuuma nini? Sijaona sababu ya kutuita sisi wa Mbeya. Sisi tumesema kitu tulichokiona. Itabidi twende kwa Zujat tukamuulize kama ndo yeye alomwambia Fashion au sio yeye.
Baba, kama nilivyokuambia, katika pitapita zangu nimekutana na hao wadada wakaanza kunielekeza na kunionyesha hiyo picha kwamba dada kauza nyumba na matokeo yake sasa hivi sijui baba Karobo yupo wapi.
Unajua kinachoniuma kiukweli, kinachoniuma sio kuuza nyumba. Nasikitika je, mwenzie yule, na anajua kabisa mlemavu wa macho, ataishije? Kila kitu alikuwa anamtegemea yeye, kumuongoza, kumfanyia hivi hivi. Sasa leo anaenda kuuza nyumba, mwenzake anamtelekeza. Hii kwa kweli imeniuma sana.
Baba, hili nalokuambia kwanza nina uhakika nalo. Maana nimefika mpaka pale katika ile nyumba. Nimekuta kwanza wapangaji wapya na nyumba yenyewe imeshakarabatiwa, imepakwa rangi mpya. Alafu baba, mimi nilikwambia, wewe unamwamini mtoto wa kike yule, wewe una sasa kufanya. Yule ni mtoto wa kike tu na mimi ni mtoto wa kiume baba, lakini ukutaka kuniamini.
Sikiliza, huu sio wakati wa kulaumiana.
Hata wewe mwenyewe hebu angalia wewe uondokaji wako hapa nyumbani, uliondokaje? Usikimbia hapa. Hujamwaga mtu yoyote wala hujasema unaenda wapi wala wapi. Ulitaka mimi nimwamini nani zaidi yake yeye? Yeye ndio alikuwepo, ni lazima nimpe majukumu yote yale. Lakini sawa. Huu sasa sio wakati huo wa kulaumiana. Sasa nachokwambia twende mguu wako mguu wangu nikahakikishe kama kweli kauza. Na kama kauza mimi nitajua nini cha kumfanya. Maana na wewe nao akili yako saa nyingine sielewelewi.
Baba, mimi nipo tayari, twende hata sasa hivi. Twende ukaone mwenyewe ukashuhudie.
Hebu twende. Unajua mwanangu, sasa hivi kweli umekuwa. Mimi nilidhani bado una akili zako zile zile za kibangi bangi. Nilimuamini sana Roy. Nilihisi kama yule ndo anaweza kanipeleka katika njia ambayo mimi naitaka kuliko wewe. Lakini kwa hili alilofanya, imani yangu yote sasa nairudisha kwako. Haiwezekani. Baba Karobo tutampata wapi sasa? Nafsi itakuwa inatusuta asipojulikana Baba Karobo yuko wapi. Na kutegemea wewe. Sawa mwanangu.
Okay baba, mimi nimekuelewa. Na hapo nilikuwa na safari zangu za kuelekea studio, lakini kwa sasa nitasitisha kila kitu, nihakikishe namtafuta Baba Karobo tuweze kumpata na tujue nini kinaendelea, maana dada ashauza nyumba na hatujui hela alizouza nyumba kapeleka wapi na kafanyia nini. Kwa hiyo nitajitahidi nimtafute Baba Karobo, then nitakujuza nini kinaendelea baba.
Basi haina tabu, wewe nenda kamtafute, simu yako moja nitajua mimi nini cha kufanya.
Sawa baba, hamna shida. Uwe na siku njema.
Ah, na wewe pia. Kweli mwanangu sasa hivi amekuwa. Ah, sawa. Hata haiwezekani. Hawezi kufanya hivi, hawezi kabisa. Halo.
Hello.
Aha. Ninavyokupigia kwa namba yangu upokei. Leo nimekupigia kwa namba ngeni umepokea, si ndio?
Kumbe baba, shikamoo baba.
Yaani sihitaji shikamoo yako kwa leo. Sihitaji kabisa. Hivyo kweli unaamua kuuza nyumba na kumtelekeza mwenzio wakati unajua kabisa yeye ni mlemavu wa macho. Kweli unaona umetenda haki?
Na basi baba nisamee basi.
Hakuna cha samahani.
Lakini baba ndio nimeuza nyumba. Lakini si nimenunua nyumba nyingine babangu. Sasa mimi nifanya makosa gani?
Hata kama umenunua nyumba nyingine, mimi ulinishirikisha katika hilo? Je, mwenzio ulimshirikisha katika hilo? Au umefanya tu kwa sababu yeye ni mlemavu wa macho, wewe umeamua tu kufanya kwa sababu ni mali ya babako? Ninachosema, siku nitakapokutana na wewe, nataka nikuone na Baba Karobo. La sivyo nikuone peke yako. Mwanangu, utanikuta jela. Sitokuacha.
Basi mimi sasa nitajitahidi, nitamtafuta Baba Karobo, mimi nitajitahidi.
Shenzi kabisa.
Zaidi kaka, naona hili swala letu la kutafuta simu kwa bwana mdogo limeshakuwa gumu sana kwetu, na hususan mwenye simu alivyoliingilia hili swala, kwa namna alivyoliingilia ni ya kushangaza sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa na wazo labda tuache kumsumbua bwana mdogo kuhusiana na swala la simu.
Umeongea pointi sana mwanangu. Ni kweli itabidi tuachane nalo hili swala, ila hapo kuna kitu cha kujiuliza. Sisi pale tulikuwa watu wao watatu, mimi, wewe na yule dogo. Je, yule mchumba alitokea wapi?
Kaka, kwa namna tulivyompiga siku ile, kama hakupata msaada wa haraka itakuwa alifariki moja kwa moja, na kama alipata msaada wa haraka ni mzima. Ila cha kujiuliza, kwa namna alivyotokea sisi pale, bila shaka alifariki, na ule utakuwa ni mzimu wake mkuja kulipiza kisasi tu. Na vile vile kama alifariki, unajua kuwa sio jambo dogo, kuna uwezekano mkubwa pia tukawa tunatafuta na polisi. Kwa hiyo inabidi tuongeze umakini sana.
Ya, hilo ndo swala la msingi la kulifanya kwa sasa na kuachana nalo kabisa, kwa sababu tukisema tuendelee kumfuatilia huyu dogo tutajikuta tuko pabaya. Yeah. Ila mwanangu, ile pisi kama haijafa.
Punguza malaya mwanangu. Utakufa umeinama.
Kufa ni kufa man, kaburi matuta. Kwani niko peke yangu?
Kaza, inawezekana akawa amerudi na jinsia ya kiume.
Nikitumia hasira siwezi kujua ukweli juu ya kakaangu. Inabidi nimfuate wifi pale alipo, nikiongea naye kistaarabu anaweza kuniambia kakaangu yuko wapi. Bila kupoteza muda, acha nimfuate. Wifi!
Wewe.
Jesus, Mungu wangu, Mungu wangu. Jesus,
Hivi unajua saa ngapi saizi?
Samani nani?
Unauliza nani? Hapa ofisini kwako? Muda kufungua ofisi huu kaka. Au kwa sababu una ofisi zipo mtaani unajiamulia kulala muda wote unaotaka wewe.
Samani sana kakangu, naomba unisamee. Mimi ni kipofu.
Hebu toka bwana.
Wifi, samahani. Habari yako?
Salama.
Nimekuwa tangu kule nikasema ngoja nikukimbilie ili tuzungumze. Ile siku ile nilikufukuza kwa sababu tu ya hasira wifi yangu. Si unajua mambo ya kaka tena yanavyonichanganya. Kwa hiyo nikasema tu ngoja nikukimbilie, nikuombe tu samahani wifi yangu. Sisi tumeshakuwa ndugu. Haina haja ya kuchukiana, haina haja ya maneno maneno yasiyoeleweka wifi yangu. Si eti eh? Maana nilipata na hasira sana wifi yangu. Si unajua baada ya kusikia umeuza nyumba, alafu kakaangu sijui yuko wapi na hujaniambia chochote. Nikajikuta tu na paniki bila sababu za msingi. Kwa hiyo nisamee tu wifi yangu. Lakini kaka yangu alienda wapi baada ya kuuza nyumba?
Samahani sana. Nilikuwa sijui kama uoni. Nisamehe sana kaka, sikujua kama ni kipofu kiasi hicho.
Usijali.
Matatizo ndio yamefanya nikawa hapa.
Sasa
Naam.
umeniambia una matatizo.
Ndio.
Matatizo gani hayo?
Ese, wanawake. Wanawake ndo chanzo. Wanawake wana kamdudu fulani katika akili yao ambako wako kamdudu hakawezi kutibiwa na dawa ya aina yoyote hospitali wala dawa ya aina yoyote kwa waganga kienyeji. Na hako kamdudu ndio kanatutafuna sisi wanaume. Masingomaza wanakuwa wengi, vifo vya baba ambao wanahudumia familia zao katika upendo vinakuwa vingi, wanakufa na kuziacha familia zao. Sababu kuu ni hako kamdudu. Kaka, siwezi kukuhadisia yote, nitaumia sana moyoni mwangu.
Wifi yangu, mimi sio kwamba niliuza nyumba kwa kupenda, hapana. Niliuza nyumba hivi kwa kuwa niliona mume wangu yupo kwenye matatizo makubwa sana. Niliuza nyumba ili niweze kumkwamua mume wangu kumpeleka hospitali wifi. Lakini cha ajabu kipindi nafanya huo mpango wa kwenda kuchukua hela benki, narudi nyumbani nikakuta baba Karobo na Karobo hawapo wifi. Na unajua wifi jinsi gani nampenda kakako wifi. Na unajua jinsi gani nilikuwa napambana mimi kuhusu mume wangu wifi. Siwezi nikamfanyia kitu kibaya au nikamfukuza mume wangu, la wifi. Niliumia sana ile siku wifi, nakuja kuomba msaada tushirikane wote jinsi ya kumpata baba Karobo. Ulinifukuza kama mbwa wifi.
Samani, unaweza kuwa na simu hapo nimpigie dada yangu?
Simu ninayo, lakini sasa mbona uko peke yako?
Hapana, siko peke yangu, niko na mwanangu anaitwa Karobo. Tulilala naye mazingira haya na hatukujua kwamba ni frame yako. Kuna mama mmoja anapika vitumbua asubuhi asubuhi, alimwambia Karobo kama tutakuwa mazingira ya karibu awe anaenda kuchukua vitumbua na maji ya kunywa analeta. Kwa hiyo alivyoondoka ikabidi mimi nilale kwa ajili ya kumsubiria yeye. Samani, naomba niongee na dada yangu.
Sawa, haina shida.
Nitaje namba ya simu?
Nitaje.
06 78.
Okay. Tuache hayo. Na kwa nini ulikuja nyumbani kwangu kufukia uchawi?
Uchawi? Mimi tena je nifikie nyumbani kwako kwa uchawi hivi? Haya tu kuhusu baba Karobo siyajui, sijui mume wangu nampata wapi. Afu nije kutafuta janga la kufikia nyumbani kwako uchawi kweli wifi? Mbona mnakuwa mnipendi kiasi hicho, mnanisingizia vitu ambavyo sijafanya wifi yangu?
Unashangaa nini? Unajisaulisha. Kwa taarifa yako, Zujat na marafiki zake walikuona na walikuja nyumbani kwangu wakanionyesha ulipofikia wewe uchawi wako na tukaufukua wote.
Hapana wifi. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho wifi. Hapa naumia. Naumia, sijui baba Karobo yuko wapi. Siwezi nikafanya ujinga kuja kufikia uchawi nyumbani kwako wifi yangu.
Halo?
Halo dada.
Kaka?
Ndio baba Karobo.
Kaka?
Dada tunahangaika mtaani hapa, tunawatafuta sana, nipo na Karobo, tunawatafuta hatuwaoni.
Kwani upo wapi?
Eti kaka samani, hapa ni wapi?
Huku naitwa kwa Mpalange, maarufu sana kwa Mzee Kititu.
Ndio, anasema tupo kwa Mpalange huku bondeni kwa Mzee Kititu.
Ndio napafahamu. Sawa, nakuja sasa hivi.
Sawa dada.
Sawa, sawa.
Huyu ni baba Karobo.
Baba yangu kipofu, Mungu Baba mponye baba. Baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena. Baba yangu kipofu, aje nione hata kidogo. Baba yangu mwanae nampenda, baba mponye. Nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu.